Nisikieni nyie mlio wajawazito, kadri unavyomwabudu Bwana kwa viwango, ndivyo mtoto wako ndani anapokea. Na iwe kwenu nyie wanawake mnielewe. 16. Maandiko yanasema, ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika hili. Oh my God. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia. Mtu mmoja aseme Mungu wetu tunayemtumikia. Sijakusikia. Sema Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru la moto. Oh my God. Naye atatutoa, atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. 18. Bali kama si hivyo, ujue ee mfalme ya kuwa sisi hatuitumikii miungu yako. Ni other way, hatuwezi kuiabudu miungu yako. Ndiyo maana yake. Kwa namna nyingine, tukikataa kuiabudu miungu yako, tutamwabudu Mungu aliyejaa sifa na uweza na mamlaka na enzi na uweza, ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Oh my God, I wish ingekuwa Kigoma moja angesema amina, wala singeshangaa. Angalia haya vijana yaliyojaa neema, yaliyojaa ibada ndani yake, yanamwambia mfalme, tunafahamu moto upo na unaweza ukatuua na ukatuweka kwenye moto, lakini tunajua jambo moja, kama ambavyo nataka sanamu yako iabudiwe, sisi ni Waebrania safi, tunayemcha Mungu aliye hai, yule Mungu aliyefanya mbingu na nchi, anapenda ibada, anapenda kuabudiwa, anapenda ibada, anapenda kuabudiwa. Ninakuambia mwanamke na mwanaume, wa ibada, ibada. Hivi kuna mtu anaongelea aseme amina, nasema achilie ndani yako ile roho ya ibada. Wanasema ya kwamba palipo na moto unaoweza kupika chakula na mgebuka, yeye amejitambulisha katikati ya moto, yeye amejiita ni moto lao, ni sehemu ya moto unaopikia. Kwa hiyo hawakuwa na hofu walipoenda kwenye tundu la simba. Wakati ule Danieli ametupwa, alijitambulisha Mungu mwenyewe, akasema katikati ya simba wa Ngorongoro, simba wa Mikumi, mimi naitwa simba wa kabila la Yuda aliye hai, anaweza kunitetea. Yuko wapi mwanamke na mwanaume ananielewa? Aseme fire, na mwingine aseme fire, ya, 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 ya. Kwa wakati wa Bwana, wewe nenda kwenye uwepo, mwambie Bwana anastahili, mwambie Yahweh anastahili, mwambie Bwana anastahili, mwambie hakuna kama wewe. Wewe ni Yehova, ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Nani ananielewa? Apige kelele, aseme amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna Mungu awezaye kuokoa kama Mungu wa Msufini, kama Mungu wa mama fulani, kama baba wa Mungu wa baba fulani. Nasema Mungu wako awe Mungu, nasema Mungu wako awe Mungu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haujanielewa, ndio maana uitiki. Sadaka ya siku leo, Mungu akutendee. Ameuona moyo wako kwamba yeye
Barikiwa mwanangu, Bwana akutendee. Roho mauti nakuachia. Kuna wakati
kwenye kazi yako leo, inaachia kazi yako.
Utendewe mwanangu, utendewe na ukashuhudia.
Kuna watu wanainuliwa, ni wewe hujaelewa bado, lakini naiona hiyo neema, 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 naiona kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka kwa mtu aliye tayari, kwa mtu aliye pandisha kiwango. Usimwangalie kulia wala kushoto. Kuna watu mnaponywa hapo, familia zenu zinaponywa. Pandisha kiwango. Anaachilia huduma ndani yako, anaachilia huduma, anaachilia huduma, hiyo huduma iliyokuwa imekufa, hiyo familia. Kibali, nasema kibali, nasema kibali, kibali leo. Hakuna roho ya mauti, roho za ajali. Wakati uniletee peke yangu, kuna vitu vinatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Naitaka.